Wenye Bwana wa majeshi wamefika mwisho. Ninajua Bwana wa majeshi kuna ujumbe unaenda kuachilia siku ya leo, na watapata nguvu ya kuendelea na safari. Bwana wa majeshi, kama ni kutuonya Baba, ukaenda kukatuonya Jehova. Bwana wa majeshi, kama ni neno la kutubariki, wacha likabariki maisha watoto wako. Najua neno lako Baba ni uhai, najua neno lako Baba ni upanga Jehova, wacha likaachilia uhai ndani ya maisha watoto wako. Naleta mnenaji wa neno mikononi mwako Jehova, ukamtumia kadiri ya uwezo wako Baba, ukamwagilia mafuta ndani ya kinywa chake Jehova my Father, ili kila neno atanena liwe Baba limejaa upako wako, liwe Baba limejaa nguvu zako, liwe Bwana majeshi limejaa fadhili na neema zako, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunasema ni asanti kwa hicho kipindi Bwana majeshi kimeisha cha ushuhuda. Hakika umetenda watoto wako, tunakupigia makofi mazuri, tunasema ni asante Jehova. Hiyo matendo yote ni wewe umefanya, hiyo matendo yote ni umetenda Jehova. Tunakupigia makofi zaidi, tunakupigia makofi zaidi Jehova, tukijua hata wengine Baba ambao Mungu bado hujawatendea, unaenda kuwatendea siku ya leo. Asante maana wewe ni mwema, asante maana wewe ni mwaminifu Jehova. Chenye tunainukia dakika ya sasa ni kila roho chafu za kupiga neno, kila roho chafu za kupiga neno tunaikataa, tunaikataa. Kila roho zote chafu, kila roho zote chafu, roho zote za kupiga neno, roho zote chafu tunazikemea, tunakemea kwa moto, tunakemea kwa moto. Hata maroho chafu za kuwataka hata mashine tumekataa, tumekataa, tumeachilia moto wako, tumechoma na moto wako Bwana wa majeshi. Tunakaribisha moto wako zaidi, moto wako ushuke na utembee Bwana wa majeshi, moto wako ushuke. Tumekataa aibu kwenye madhabahu, tumekataa aibu kwenye madhabahu wakati neno lako limeshuka. Tumekataa aibu zozote, tumekataa roho zozote, roho zozote za kupiga neno lako, roho zozote za kupiga wachungaji wako Baba, tumechoma na moto wako, tumechoma na moto wako Jehova, tumechoma na moto wako Rabi. Baba, shuka uongee na watoto wako, shuka unene na maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Hata kila kipindi chochote Baba kimebakia, Mungu Bwana wa majeshi, tunajua unaenda kujitukuza, tunaenda kuona mkono wako na ushindi wako katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Aha, tunapoenda kumkaribisha mchungaji alete neno la Mungu, Pastor Ibrahim, piga makofi mazuri mpaka aingie kwa madhabahu.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na furaha siku ya leo, nataka upige Yesu shangwe na makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo ni yako, ni kwa ajili ya kukuja. Nataka tupige Yesu makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Inua kitambaa yako. Inua kitambaa yako mbele za Jehova. Nataka tushangilie Jehova kwa shangwe na vigelegele. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Jehova. Makofi mazuri kwa Jehova. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Tuweze kustarehe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Sema amen.
Amen.
Nachukua nafasi nishukuru Jehova kwa ajili ya nafasi mpya na siku mpya na ambayo amenijalia siku ya leo nikiweze kuleta ujumbe wake. Hakika silichukuli ikiwa jambo la kawaida, imegharimu mkono wake katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Pia nachukua fursa hii na ama dakika hii nishukuru baba wangu wa kiroho ndani. Mungu akubariki na akutende mema hata kwa ajili ya kunitia nguvu kwa hii safari ya uchungaji. Mungu uzima akubariki na akutende mema. Sema amen.
Amen.
Na akufungulie jambo siku ya leo, na akubariki siku ya leo, na usiweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana siku ya leo ndio nimekuletea ujumbe wa Jehova, ndio nikuambia kwamba yeyote aliyekuzuilia, sema amen, Ama yeyote ambaye alizuia baraka zako, lazima ataondoka ili wewe uwe mahali ambapo unafaa kuwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeyote aliyekalia baraka zako, sema amen. Na siku ya leo nataka turudi manyumbani. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilisikia mtu mahali, Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa kunalo jambo na ambalo alikuwa anapitia. Sema amen.
Amen.
Na wakati watu walipochunguza, sema amen.
Amen.
Mmoja wao akaambia kwamba ni vyema urudi nyumbani, labda hapo ndipo mambo yako imeharibikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa siku ya leo nimekuja na ujumbe wa Jehova nikuambia kwamba siku ya leo tunarudi manyumbani, tunarudi manyumbani, tunarudi manyumbani. Kama kuna yeyote ambaye alikalia baraka zako akazuia maisha yako ili ukae na kilio, ili ukaishi na kilio, nimekuja nikuambia kwamba siku yake ya kuondolewa imefika katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeyote aliyezuia baraka zako, yeyote aliyekamata baraka zako, wakati ulipoenda kuinuka wakaona ya kwamba unainuka, wakaweza kukugandamiza, lakini nimekuja na ujumbe wa Jehova nikwambie ya kwamba siku ya leo Jehova atawaondoa na utaingia kwa baraka zako.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Nimekuja nikwambie, sijui kama unanipata, ya kwamba yeyote aliyekalia baraka zako, kuna wengine waliwatangulia, labda kuna mababu, labda kuna manyanya, labda kuna maaniko, labda kuna maanti waliotangulia kwa familia yenu, wakasema ya kwamba hakuna mtu atakayeinuka.
Yeyote aliyekalia baraka zako,
Nimekuja nikwambie ya kwamba hiyo ni yao, wewe lazima utainuka. Nimekuja nikuletee ujumbe wa Jehova nikwambie kwamba huyo shosho, huyo aniko, huyo nyanya aliyezuia kuinuka kwako, unapoenda kuinuka anainuka, anasema uendelee. Nimekuja nikuletee ujumbe wa Jehova nikuambia kwamba wataondoka, na utaingia kwa baraka zako, utaingia, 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 utaingia mahali Jehova amekusudia uwe katika jina la Yesu. Sema amen. Ulienda kuoleka ule aniko, ule guka aliyekufa ama ako hai ama anaishi, akasema hautaoleka ama utaolewa, hiyo ni yao. Nimekuja nikuletee ujumbe wa Jehova nikwambie, there is a God, there is a God, there is a God. Kuna Jehova. Sema kuna Jehova. Geukia mwenzako, mwambie kuna Jehova. Geukie mugongo mugongo mwĩre kwĩna Ngai, mwĩre kwĩna Ngai, mwĩre my brother, mwĩre my sister. Kuna mtu ongei, kuna mtu ongei, mugongo mwambie my brother, mugongo mugongo ũguo, mugongo mwĩre kwĩna Ngai, mũgũthagũthe, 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 mwĩre kwĩna Ngai, mwĩre kwĩna Jehova, ũrĩa ũgarũraga, ũrĩa ũkũgarũra kĩrĩa gĩothe kĩahingirwo, Jehova ahingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Na ujumbe wa Jehova ya kwamba hiyo ni yao.
Hiyo ni yao.
Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tulikuwa tunasoma, sema amen, tuliambia kwamba kuna ancestors. Sema amen. Yaani ni watu waliokufa. Bwana apewe sifa. Hata kabla yetu tuwajue. Sema amen. Bwana apewe sifa. Tukaambia kwamba kuna ma living dead. Sema amen. Yaani watu ambao walikufa tu wakati tulikuwa tunajua. Sema amen. Lakini kuna wengine ambao wako living. Sema amen. Ambao wanaishi na tunawajua, ambao wanaishi na tunawaona. Lakini siku ya leo nimekuja nikuletee ujumbe wa Jehova, nikuambia kwamba sio maancestor, sio na ambao walikufa, sio na ambao wanaishi, hakuna yeyote atakayezuilia kusudi la Jehova juu ya maisha yako. Hakuna yeyote, hakuna yeyote, hata kama alikufa na ujuzi wa kufunga. Nimekuja nikuletee ujumbe wa Jehova, nikwambie there is a God who breaks each and every protocol ambayo imewekwa. There is a God who breaks each and every authority ambayo imewekwa. Sema amen.
Amen.
Bila kupoteza wakati, nataka tuingie katika neno la Jehova.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, mlango wa 17. Sitaki kutumia wakati mwingi, sema amen. Tutaanzia hapo verse 12 na 13. Kwa ajili ya muda tutaruka hadi 26, 29. Sema amen.
Amen.
First Samuel chapter 17 verse 12. Kama umefika sema amen. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 12. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi alikuwa mtoto wa Yese Mwefrathi kutoka Bethlehemu katika Yuda. Yese alikuwa na watoto wanane wa kiume. Sema watoto wanane wa kiume. Wakati Shauli alipokuwa mfalme, yeye alikuwa tayari mzee, mtu mwenye umri mkubwa. Verse 13. Wana wakubwa, sema wana wakubwa watatu, sema watatu, sema watatu wa Yese, Eliabu mzalia wa kwanza, Abinadabu aliyefuata na Shama watatu walikuwa wamekwenda pamoja na Shauli vitani.
Wana wakubwa watatu. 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 Wa Yese. Eliabu.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka ukafahamu ya kwamba Yese alikuwa na vijana ama alikuwa na watoto wanane. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaposoma history, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuambia kwamba Yese alikuwa na vijana 7 na wasichana wawili. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa na watoto wanane.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Lakini kile nataka ukashike siku ya leo.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa na watoto wanane.
Ndio.
Lakini watatu, sema watatu.
Watatu.
Sema watatu.
Watatu.
Ndio na ambao tunaambiwa kuwahusu. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati nilipokuwa nasoma hili neno, Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Nikafahamu ya kwamba ni kama vile Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ni kama vile kwa anga kuna anga ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana la Mungu linatupea mfano wa watoto watatu na ambao wanajulikana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa hata ukiangalia na Jehova inatuambia kwamba hata kuna wakati mmoja Petro alikuwa amefungwa na akawekewa vizuizi ama akawekewa milango tatu ya kumzuilia ili asiweze kufikia mahali alipokuwa.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So nikafahamu ya kwamba kumbe kuna anga ya kwanza, ya pili na ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo hukaliwa ili kuzuilia baraka zetu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweze kuendelea verse 26 inasema ya kwamba Daudi akauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai?
Verse 27, watu wakamwambia kama walivyokuwa wamesema hapo awali juu ya mtu atakayemua Goliathi. Sema amen.
Amen.
Verse 28, lakini Eliabu, sema Eliabu, kaka mkubwa wa Daudi, alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi.
Eliabu
Sema alimkasirikia Daudi.
alimkasirikia Daudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, kwa nini umekuja? Je, wale kondoo wachache umewaachia nani kule nyikani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Najua ujeuri wako na uovu wako, umekuja tu kutazama vita. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
29 natuambia kwamba Daudi akamjibu, sasa nimefanya nini? Je, siwezi kuuliza swali tu? Sema amen.
Amen.
Na neno la Mungu ukisoma hapo linatuambia kwamba Daudi akamgeukia, sio kumaanisha aliachananga na ndugu yake na akaenda. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba kulikuwa na kijana mmoja, Bwana Yesu asifiwe, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Daudi.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Daudi ndiye alikuwa last born kwa familia yao. Sema amen.
Amen.
Daudi ndiye aliyekuwa mtoto mdogo kwa ile familia ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Jehova linatuambia kwamba ndugu wengine wakubwa kazi yao ilikuwa inaenda kutazama vile vita vilivyokuwa vinaendelea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa ajili Daudi alikuwa amedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ametengwa. Yeye anapewa kazi yake ni kuchunga kondoo kwenye kichaka. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Jehova linatuambia kwamba siku moja baba ya Daudi akaweza kumtuma Daudi akapelekea ndugu zake chakula.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia wakati Daudi alipopeleka zile chakula hakuzikabidhi mikononi mwa ndugu zake.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mahali pale kuna watu na ambao walikuwa wamechaguliwa na mfalme Sauli.
Yes. Yes.
Kazi yao ilikuwa ni kuwekea watu mizigo, ni kuwekea watu maybe ni mavazi. Sema amen.
Amen.
So Daudi akapeana kile chakula ambacho baba yake alikuwa amempa apelekee ndugu zake.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Neno la Jehova linatuambia ya kwamba Daudi akiwa kwa hizo pilka pilka akasikia Goliathi akiweza kudhihaki na kukejeli wana wa Israeli ambao walikuwa ni wana wa Jehova. Sema amen.
Amen.
Neno la Jehova linatuambia kwamba wakati Daudi alisikia vile aliweza kukasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaangalia akaona ya kwamba Jehova Mungu na ambaye alikuwa anamuokoa hata akiwa kichakani. Sema amen. Bwana apewe sifa. Sasa ndiye huyu anayekejeliwa na watu na ambao hawamjui Jehova. Sema amen. Akawakwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Jehova linatuambia kwamba aliposikia akasikia tena.
Yes. Ndio.
Sasa watu wanasema ya kwamba mfalme Sauli alisema ya kwamba yeyote atakayeua Goliathi.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Atapewa binti yake akamuoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, ataondolewa kulipa tax ya Zakayo. Sijaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Jehova linatuambia kwamba Daudi akasikia ni kama hajashika vizuri, akaanza kuuliza uliza kwa watu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Jehova linatuambia kwamba Daudi akapata the same information. Sema amen. Na wakati alipokuwa anatembea tembea, neno la Jehova linatuambia kwamba wakapatana na Eliabu.
Amen. Yes.
Sema Eliabu.
Eliabu.
First born.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Eliabu alipoona Daudi, Bwana Yesu asifiwe, akamuuliza Daudi, wewe umekuja kufanya nini?
Yes. Amen. Yes.
Kitu ya kwanza, Eliabu alikuwa amedharau Daudi.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hiyo familia ama watoto walikuwa wamedharau Daudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Eliabu anauliza Daudi, umekuja kufanya nini huku?
Amen. Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninajua siku ya leo kuna mtu na ambaye umekuwa ukijaribu kufanya kitu, lakini unapoenda kuingia kwa baraka, Eliabu wako anasimama, anakuuliza umekuja kufanya nini wewe?
Yes.
Haufai kubarikiwa, haufai kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Eliabu ambaye amekuwa akisimama kukupinga.
Yes.
Sijui kama unanishika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoenda kuingia kwa baraka zako.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja hapa. Kujeni nyinyi watatu. Kujeni nyinyi watatu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ukashike hii.
Ndio.
Aha, kuja brother. Sasa hawa ni ndugu wa Daudi.
Ndio. Ndio.
Baraka zako, kuja hapa. Baraka zako ndizo hizi. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ni huyu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jehova anakusudia kukubariki.
Ndio.
Jehova amekusudia kukuponya.
Ndio.
Jehova amekusudia kukuinua.
Ndio.
Jehova kuna mambo amepanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Jehova amekusudia kukufanyia.
Amen.
Sema amen. Bwana apewe sifa. Lakini unapata ya kwamba kuna vizuilizi na ambazo zimewekwa kwenye anga yako. Sema amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie kwamba yule Eliabu ambaye amekalia baraka zako, sasa hatakuzuilia tena.
Ndio. Yes.
Sijui kama unanipata. Wewe ndiye huyu. Baraka zako ndizo zile pale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo Jehova amekuahidi.
Ndio.
Lakini kuna Eliabu ndani ya familia yenu.
Yes.
Kuna Eliabu ambaye ni Guka.
Ndio.
Kuna Eliabu ambaye ni shosho. Kuna Eliabu ambaye ni mchawi wa Githunguri. Sio tu kwenu tu, hata hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kanisa la Githunguri.
Ndio. Yes.
Lakini kuna maeliabu ambao wanazuilia tukaingia kwa baraka zetu.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kuna Eliabu ambaye wachungaji anatuzuilia kupokea baraka zetu, lakini nakuja na ujumbe wa Jehova itangaze ya kwamba kila Eliabu,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kila Eliabu.
sema kila Eliabu.
Kila Eliabu.
Kuna watu wangesema kila Eliabu, sema kila Eliabu, sema kila Eliabu ambaye ni shosho, ambaye ni guka.
Kila Eliabu. Kila Eliabu. Kila Eliabu. Ndio. Yes.
Itengenezee sauti tafadhali. Ambaye ni guka, ambaye ni andiko.
Ndio.
Doesn't matter who the person.
Yes.
Haijalishi ni nani aliyezuilia.
Ndio. Yes.
Wewe Eliabu, sema amen.
Ndio. Amen.
Nataka nikwambie kwamba sasa utasonga, maana kuna mafuta ya Jehova, maana kuna neema ya Jehova, maana kuna malaika wa Jehova, maana kuna kibali ya Jehova.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Nataka nikwambie wewe Daudi, hautazuilika, hautazuilika na Eliabu.
Ndio. Yes. Hey.
Haona ambao wamekuwa wakizuilia, zuilia, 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 nini changamuka, zuilia, zuilia, nimekuja nikwambie, lazima, lazima, utapita, lazima, utapita, utapokea kilicho cha
Yes. Lazima. Lazima. Leo. Lazima. Ndio. Yes. Ndio. Ah. Lazima. Ndio. Ah.
Ketini, ketini, ketini. Nataka watu chap chap.
Ndio.
Hawa wanakaa wamechoka.
Yes. Ndio.
Sema mimi nataka watu chap chap.
Ah.
Nataka watu chap chap.
Ndio.
Nataka watu chap chap.
Yes.
Nataka watu chap chap.
Ndio.
Ekeni block hapo.
Yes.
Ekeni block hapo.
Ndio.
Ekeni block hapo.
Ah.
Wewe Daudi, wewe Daudi, unaruka.
Ndio. Ndio.
Amezuilia maisha yako.
Yes. Ndio.
Wewe kanisa la Githunguri, kuna meli yako wamezuilia.
Ndio. Yes. Yes.
Kanisa ninataka nikuje na ujumbe wa Jehova nikwambia kwa huyu Maeliabu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ah. Hey.
Sema amen.
Amen.
Maeliabu,
Maeliabu. Ah.
Maeliabu ambao walizuilia, walikudharau.
Maeliabu. Ambao walizuilia. Ndio.
Wakati unapoenda kuinuka, wanakuuliza unakuja kufanya nini hapa?
Yes. Ndio.
Kwa sababu wamekudharau.
Ah.
Hawezi ona ya kwamba kama unaweza fika.
Ndio. Yes.
Lakini nimekuja toka kweli atiriri, kũrĩ na Ngai, kũrĩ na Ngai ũgarũraga, kũrĩ na Ngai ũcenjagia.
Ndio.
Toka kwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe, ũrĩa wothe ũragirĩrĩrie ũingĩre irathimo-inĩ ciaku, ũrĩa wothe ũikarĩire gĩtĩ gĩaku, toka kwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ, Patana na kasichana. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yule Eliabu anakuuliza aje?
Ndio.
Ati wanasema ama utawezana. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule Eliabu ndio alikujua ya kwamba wewe ni mtu wa kuchunga kondoo. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Alikujua ya kwamba hauna mpaka vibes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Eliabu alijua ya kwamba haujui hata kutembea na high heels.
Kabisa.
Sema amen. Eliabu anajua ya kwamba haujui kutengeneza nywele. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu anajua ya kwamba hauwezi hata kusimama mbele ya watu. Bwana apewe sifa. Lakini imekwisha na ujumbe wa Jehova nikwambia kwamba wewe Daudi usiogope. Kanisa la Jesus, kanisa la Jesus, kanisa la Jesus, nimekuja na ujumbe wa Jehova nikwambia kwamba no fearing anymore. Sema amen. Sema amen. Hata kama walitujua kale kakanisa ambako ni kama bati. Eliabu, Eliabu, there is a God. There is a God. There is a God. Who changes? Who changes? There is a God. Who turns things around? Who turns things around? Who turns things around? Who turns things around? Geukia mwenzako, mwambie kwamba kama wewe ndiye Eliabu wangu, siku ya leo Jehova anakuondoa. Geukia mwenzako, geukia mwenzako, geukia mwenzako, mwambie kwamba Eliabu anaondoka. Eliabu anaondoka. Sema amen. Kabisa. Ndio. Amen. Kabisa. Yes. Sema amen. Sema amen. Habari ndio hiyo. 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 Jehova. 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 Atembee. Jehova. Atembee. Jehova. Atembee. Jehova. Atembee. Jehova. Atembee. Kila Eliabu alikamata wazee wa kanisa. Eliabu alikamata wazee wa kanisa. Mpaka kila Eliabu alikamata kazi. Kila Eliabu alikamata ushugaji. Jehova, Jehova, amuondoe. Jehova, amuondoe. Sema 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 sema, hata kama ni mchawi wa kiroho, hata kama ni mchawi, hata kama kuna Eliabu amekuwa akisikiza hata huduma za watu, anaenda kuchafua nabii, jina lako limekwisha, nilete ujumbe wa Jehova, mimi sitabui whoever the person is, nimekuja na ujumbe wa Jehova, nitangaze, nitangaze, nitangaze Eliabu aliyezuilia maisha yako, Eliabu aliyezuilia kanisa kupanuka, Eliabu aliyezuilia kanisa kuinuka, nimekuja na ujumbe wa Jehova kusema ya kwamba aondoke,
Aondoke.
Aondoke kabisa.
Aondoke.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mwingine alisikia ukishuhudia, Bwana apewe sifa, ya kwamba kuna milango Jehova amekufungulia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah. Yes. Hey. Hey, hey. Hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndimwĩra twĩtagwo. Ndimwĩra twĩtagwo. Mungu nijalie neema kwa kunia. Nĩguo. Sema amen. Alisikia kwamba umeshuhudia ya kwamba kuna mambo Jehova ameanza kufanya. Yapo. Akasimama usiku wa manane. Choki Tunatafuta uwanja. Bwana apewe sifa. Wakasimama, wakashikana. Nimekuja siku ya leo kudeclare kwamba huyo Eliabu, Jehova adili na yeye. Jehova amung'oe. Jehova amuondoe. Jehova amuondoe. Jehova amuondoe. Jehova amuondoe. Waliona ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba unaenda kubarikiwa, wakaona ya kwamba umeanza kushika tu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule Eliabu, Bwana apewe sifa, akasimama akasema ya kwamba hautashika tena, lakini nimekuja kwa ujumbe wa Jehova nikwambie kwamba kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema. Jehova anaashiria siku ya leo kuna neema. Wale maeliabu waliokuzuilia ili usipenye, haijalishi hata kama watu wa familia, haijalishi hata kama ni mandugu, ni madada, haijalishi. Sema moto, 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 sema moto. Kila Eliabu, kila Eliabu, Eliabu Luka, Eliabu Ashosho, Eliabu Nyanya, Eliabu cousins, Eliabu maniece, Eliabu manephew, Eliabu, Eliabu, washawi wa kiroho ambao ni maeliabu walizuilia baraka, wakazuilia mwinuko, wakazuilia kanisa kuhudumiwa, uwaje, wakazuilia wazee, wamama, wanarika, watoto kubarikiwa, walikamata magari, wakakamata maploti, wakakamata walishika maisha yako, walikamata anga yako, walizuia maisha yako. Leo, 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 hao maeliabu waondoke. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hao Mariamu waliozuilia kuinuka kwako, Jehova awaondoe. Wewe Daudi, wewe Daudi, wewe Daudi, wewe Daudi, wewe Daudi, sema ninaomoka.
Ninaomoka. Hey.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wazee tunaomoka.
Ndio. Tunaomoka.
Wachungaji tunaomoka.
Ndio. Tunaomoka.
Githunguri tunaomoka.
Ndio. Tunaomoka.
Washirika, washiriki, wageni uliyetembea kwa nyumba ya Jehova, hata na wewe unaomoka.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Unaomoka.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimekuja nikwambie kwamba wewe Daudi, wewe Daudi, uliyezuilika nao Maeliabu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio. Wewe Daudi. Wewe Daudi. Ndio. Amen.
Lazima utawavuka na utaingia kwa baraka zako.
Lazima kabisa Amen. Hey.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Eliabu anaweza kuwa ni mtu aliyekufa, lakini sarakasi zake ama maneno yake ama uchuhakaruru wake bado utaona kwenye anga.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Sio kumaanisha kwamba yes alizikwa Bwana apewe sifa, lakini maneno, uchai wake, zile malaana bado hunena kwa anga yako.
Kabisa. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nimekuletea ujumbe wa Jehova, nikwambia kwamba lazima watang'oka.
Yes. Ndio. Lazima wataomoka.
Sema amen.
Amen.
Lazima tuingie kwa baraka zetu.
Ndio.
Lazima tushike kilisho chetu.
Lazima.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima tuendeshe magari yaliyo yetu.
Lazima.
Sema amen.
Hey.
Lazima tuishi kwa mabiashara yaliyo yetu. Sema amen.
Amen.
Sio ile na ambayo Eliabu alitupangia ya kwamba kazi yetu.
Ndio.
Ni kukaa kwa kichaka.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sasa tunatokea mtaani.
Kabisa. Tunatokea.
Sema amen.
Eh.
Geukia mwenzako mwambie natokea sasa.
Natokea sasa.
Geukia mwenzako mwambie natokea sasa.
Natokea sasa.
Ningekuwa nimesimama.
Eh.
Ningekuwa nimesimama.
Ndio.
Hawezi kuwa umetokea ukiwa umesimama tu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Eh.
Walikuweka kwa huko tu biashara.
Ndio.
Mahali ili wakumalize.
Yes.
Ili usiwahi endelea.
Ndio.
Ili usiwahi inuka.
Eh.
Sema amen. Lakini nimekuja na ujumbe wa Jehova. Nikwambie kwamba Mungu wa maajabu hapendi mwenye nguvu, hapendi mwenye uwezo. Sasa siku ya leo anakutembelea, anakutembelea. Walikupikia ushuhuda ambako sio twako, wakakupikia pesa sio zako, lakini leo nakuja na ujumbe wa Jehova nikwambia kwamba fanya mwenzako hivi anachomoka, mwambie natokea sasa, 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 mwambie natokea. Anza kuchomoka, anza kutokea, anza kutokea. Kwa hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, hiyo kilio, hiyo poverty, Eliabu alikuweka, sasa tokea, sasa toka, sasa toka, sasa toka. Hata nasi mlima huu wa Githunguri tunachomoka uwanja ambayo sio yetu. Sema amen.
Amen. Tunachomoka.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mlima huu wa Jesus Winner Githunguri, mahali walishikana hapo kwa hiyo kona, kwa hiyo barabara.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Hao Eliabu tunatangaza ya kwamba it's our time. Ni wakati wetu, ni wakati wetu wachungaji, ni wakati wetu wachungaji, ni wakati wetu wazee wa kanisa, ni wakati wetu wamama wa kanisa, ni wakati wetu wafanyikazi, ni wakati wetu wazee na wamama, ni wakati wetu wa kutokea, wa kutokea, wa kutokea. Sasa utokee, sasa utokee, sasa utokee, maana sasa unaingia kwa baraka zako.
Kabisa.
Na nimemaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeamini ya kwamba Eliabu ameondoka kwa maisha yako, nataka uinue kitambaa yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Nataka uinue kitambaa yako.
Ndio.
Na niulize swali, si ndio?
Kabisa.
Tumekaa hapa kwa muda upi? Wazee, tumekaa kwa hii aibu kwa muda upi? Sorry, tumekaa kwa vitambaa kwa muda upi? Hamjanishika. Kuna vitambaa tulikuwa tunaweka.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bwana pia sifa.
Amen.
Nataka ushike kitu kwa imani.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Tumekaa kwa muda upi?
Mrefu.
Lakini kwa sababu Eliabu aling'oka.
Ndio. Ah. Hey. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Eliabu aliondoka, sasa tunaingia kwa klasi yetu.
Aliondoka. Ndio. Ah.
Geukia mwenzako mwambie ni kwanza tumeanza.
Ni kwanza tumeanza.
Geukia mwenzako mwambie ni kwanza tumeanza.
Ni kwanza tumeanza. Ah.
Hata kanisa wakati walikuwa tukianza, chunga usiache nyuma.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana Eliabu si ati ataondoka, ameondoka.
Ndio. Kweli. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Si ati ya kwamba ataondoka, ameondoka.
Ndio. Ameondoka.
Hiyo aibu Eliabu alikuwekea, Jehova iondoe.
Ndio. Yes. Aiondoe.
Jehova iondoe.
Aiondoe.
Hiyo magonjwa Jehova iondoe.
Aiondoe. Aiondoe.
Hiyo kilio Jehova iondoe.
Aiondoe. Aiondoe.
Kukamatiwa huduma yako.
Ndio.
Aiondoe.
Jehova ameondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kilio yako Jehova iondoe katika jina la Yesu.
Ndio. Iondoe. Yes.
Sema amen.
Amen.
Inua kitambaa yako,
Ndio.
inua kitambaa yako. Na kama uko mahali hapo ungependa kuokoka, ungependa kuokoka ama ulikuwa umerudi nyuma, naomba tu uweze kunionyesha kwa ishara ya mkono, na Mungu uzima atakubariki.
Ndio. Ndio.
Ungependa kuokoka ama labda umerudi nyuma na ungependa kumrudia Jehova, naomba kwa ishara ya mkono uweze kunionyesha na Mungu uzima atakubariki. Sema amen.
Amen.
Kama hakuna, naomba tuweze kuinua vitambaa zetu mbele za Jehova.
Ndio.
Tuzungushe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mara ya saba tupige Yesu makofi mazuri. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Yes.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Kuna nguvu katika shangwe za Mungu katika kushangilia.
Kabisa. Ndio.
Na ndio maana huwa ninawaambia kila kitu tunafanya kwa nyumba ya Mungu iko kwa neno.
Ndio.
Neno la Zaburi 47 linasema, ninyi watu pigeni Bwana Yesu makofi na tena mpige shangwe za vigelegele.
Yes.
Kuna sababu ilifanya waambiwe wapige shangwe.
Ndio.
Labda kuna minyororo ilikuwa ikatike wakati wa kupiga shangwe.
Yes.
Labda kuna kuta zilikuwa zibomoke wakati wa kupiga shangwe.
Ndio.
Kwa hivyo nataka turudie, nataka tuende in pattern.
Yes.
Tuanze wanaume, turudi wadada. Mko tayari? Wanaume halo.
Hello.
Mko tayari?
Ndio.
Wanaume peke yao, inua kitambaa. Kama kuna minyororo imekuvuka wewe mwanaume, usiende naye nyumbani.
Ndio.
Ikatike leo, ivunjike leo.
Yes. Ndio.
Angalia kwa mwanaume ako karibu naye, kama ameinua, kama hajainua mwambie wewe ni mama. Haya, inua sasa. Inua wanaume. Wanaume wote. Haya, 1 2 3, shangilia wanaume. Haya. Na ndio ngene kote tiro watu kile kama ndio watindikire keyboard. Haya, wamama mko tayari? Haya, wanama twende. Inua juu, ngoja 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 ngoja, inua juu. Haya, 1 2 3, wamama. Shangilia zaidi. Amen. Amama mothe nĩ makua gĩkombe. Uliza mwanaume mwenzako ni mastress wĩna ũkanĩkĩ. Amen.
Amen.
Mungu abariki. Tuketi chini sasa. Mungu awatende mema. Ni vizuri kufurahia ukiwa kwa nyumba ya Bwana. Ndio maana Daudi aliandika hiyo Zaburi akasema, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Maana nyumbani mwa Bwana ndio kuna furaha, ndio kuna baraka, ndio kuna amani. Amen. Kwa Mungu abariki sana na watende mema. Mchungaji, Mungu atukubariki, ametuhubiria neno la baraka. Wangapi wameshika neno? Geukia mwenzako mwambie na hilo neno lizae matunda kwako.
Hilo neno lizae matunda kwako.
Mwambie lizae matunda kwako.
Lizae matunda kwako.
Mwambie kwa imani lizae matunda kwako.
Lizae matunda kwako.
Neno la Mungu haliwezi shuka bure.
Ndio.
Lazima likishuka litekeleze wajibu wake.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama kuna mtu alikudharau, alikuzuilia, huyo ndiye jibu wako aondoke kwa maisha yako.
Ndio. Yes.
Na imani yangu ni kwamba wameondoka.
Wameondoka.
Kama mtu alisikia anataka kuolewa akainua fimbo, akainua uchawi yake, uchawi yake imeondolewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kama kuna mtu aliona unaenda kufanikiwa, akainua maagano zake, leo hazitafanya kazi, hazitafanikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe utainuliwa, wewe utabarikiwa.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako usinidharau.
Usijidharau.
Mungu amekuja na anaenda kunipeleka mbali.
Mungu amekuja na naenda kukupeleka mbali.
Shangilia Bwana Yesu. Ndio mimi ushika neno, mimi sitaki kujua ni nani anahubiri, mimi bora nishike neno.
Neno.
Sitaki kujua ni nani anahubiri.
Ndio.
Ona ingĩheca ndĩ cukuru haha niĩ thikagĩrĩria kiugo, ndirathikĩrĩria kana ĩgũtondoira atĩa kana ĩkuga atĩa, bora nimeshika neno.
Ulimwengu. Neno.
Amen.
Amen.
Ukishika neno, wangapi walikuwa Limuru?
Ndio.
Tusikia vile apostle alisema ukishika neno, neno linaweza fanya mambo makubwa kuliko hata ukiombewa.
Ndio.
Maana Mungu husema ninaheshimu neno langu kuliko mimi mwenyewe.
Mungu analiheshimu neno lake kuliko yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hivyo unaposhika neno umeshika Mungu mwenyewe, na ukishika na imani, kile kimehubiriwa lazima kitendeke kwako.
Ndio.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kuna dada, sijui kama ako hapa, mfupi, mfupi, napenda kusema ni mfupi, anatoshana hivi, lakini ameolewa. Alipokuwa naolewa, alienda akaambia mama yake, juu mama yake amemdharau sana. Na Mungu awapatie wale wamedharauliwa na wazazi kibali.
Amen.
Unajua ukidharauliwa na mzazi ni kama amekulaani.
Kabisa.
Naweza ishi maisha mabaya sana, naweza ishi maisha ya laana.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haya, zima sasa hivi.